Kunyamaza nako ni jibu, amewatukana tusi kubwa. CCM oye!
Mama, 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 mama. Piga makofi ya mama.
Twende sasa. Tunamkumbuka Baba Nyerere.
CCM.
Naomba nikushukuru sana kwa kupokea na kukubali kuja kwenye kitongoji cha Mkumbi. Hiki ni kitongoji ambacho nimeamua kukuleta kwa sababu Dr. Samia Suluhu Hassan amewaheshimisha kitongoji hiki. Ndiko alikoleta bilioni 4 na milioni 100. Watoto hawa, watoto wa kike wanasoma kwenye kitongoji hiki. Naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya afya na elimu msingi na sekondari mpaka sasa hivi pamoja na mambo ya utawala ameniletea bilioni 36. Piga kelele. Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taifa, mjumbe wa kamati kuu Dr. Samia Suluhu Hassan ameipendelea jimbo la Nsimbo. Nikianza kuyasema hapa, madaraja, miradi ya maji, unafikiri pale umeona kuna maji yanatoka. Ukienda pale mbele maji yanatoka. Kazi hiyo ni ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Nikisema nianze kuyasema hapa nitakesha. Nitakesha. Lakini kila siku tunazungumza, si ndio? Tarehe 29.
CCM oye!
Oye.
Nsimbo oye!
Oye.
Hatusemi Dr. Samia tu kwa sababu ni mwanamke, hapana. Tunasema Daktari Samia Suluhu Hassan kwa sababu ya mambo makubwa aliyoyafanya. Nimesikia hapa kuna sekondari ya wasichana ambayo ametoa fedha, zimejengwa shule ya sekondari ya wasichana.
Pata.
Nsimbo oye!
Oye.
Wangapi watampa kura Dr. Samia Suluhu Hassan tarehe 29? CCM oye! Niwaombe msidanganyike. Msidanganyike. Sasa hivi kuna teknolojia kwenye mitandao, kumejaa mambo. Wako wahuni wachache wanashinda kwenye mitandao, wanamkejeli, wanamtukana, wanahangaika. Lakini mwanamke ni jasiri, hajawajibu. Kunyamaza nako ni jibu, amewatukana tusi kubwa. CCM oye! Mwenzao amenyamaza kimya, hilo ni tusi kubwa. Chezea Dr. Samia Suluhu Hassan wewe. Chezea kitu kingine, sio Daktari Samia Suluhu Hassan. Samia oye! Mwanamke wa shoka oye! Mgombea urais oye! Mtampa kura oye! 29 mnaenda kupiga kura.
Tunapiga.
Chezea nyie. Najua wana Nsimbo mtainuka, mtakwenda kupiga kura kwa Daktari Samia Suluhu Hassan.
Hapa ni tiki tu.
Sasa Daktari Samia Suluhu Hassan hawezi kufanya kazi peke yake. Anafanya na wabunge, hususan mbunge wenu wa Nsimbo, chombo kinachouzika, chombo kinachokubalika. Huyu ndiye Anna Lupembe.
Pana mbambamba.
Wana Nsimbo oye! Mmejua kuchagua nyie. Akikaa anauliza maswali, hata swali sio la kwake, kauliza mtu mwingine, ananyosha na yeye swali la nyongeza. Bahati nzuri spika alikuwa anamuona, sijui kwa sura hii. CCM oye!
Oye.
Akimpa nafasi anauliza swali la nyongeza linalohusu maji, linalohusu barabara, linalohusu hospitali, linalohusu kituo cha afya. Saa zingine spika anamwambia, mbona sasa swali lako unauliza swali la msingi sio hilo, unaongeza anasema lakini wananchi wangu wamenituma. Chezea wewe Lupembe. CCM oye! Kwa hiyo kurudia kumpa nafasi ya kugombea hamjakosea. CCM oye!
Oye.
Anna Lupembe oye! Osha mkono atakayempa Anna Lupembe kura. CCM oye!
Oye.
Oktoba tunatiki, tunatiki, tunatiki.
Tunatiki, tunatiki, tunatiki.
CCM.
Oye!